Magu oye! Magu safi! Haya, kabla sijazungumza chochote, ndugu zangu, ninamuomba mgombea ubunge wa Magu aende pale akaombe gari, ingia kwenye gari hiyo, alafu baadaye nitamkaribisha mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mwanza.
CCM oye! Magufuli oye! Mheshimiwa Rais na mgombea wa chama chetu cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli, wananchi wa Magu wameniambia nilete shukrani zifuatazo. Umetuletea wewe bilioni 64 milioni 848 hapa Magu kutekeleza miradi mingi kama nitakavyoitaja. Magufuli oye! Maji umetuletea bilioni 25 na hapa Magu zimekuja bilioni 16, zingine zinatekeleza miradi kule vijijini. Bale batesekaba na makobaba bale bali haba mayo eaha balabakana kulaba angwa vichebe bamayo ni kwa sababu ya wewe. Walikuwa hawalali asubuhi, hata watoto wa asubuhi walikuwa hawapati. Mungu akubariki sana. Tumetekeleza miradi vijijini, tuna miradi Kabale, tuna miradi Kabila, tuna miradi Nyang'anga, tuna miradi Sola Bubinza, Lugewa kuna Kalabati, Kisesa maji, mradi mdogo unaendelea na mkubwa ambao umetupa bilioni 70 kutekeleza Ilemela na Nyamagana pamoja na Misungwi, nao inakuja. Ni wewe tu Baba Magufuli, watu walikuwa wamekusubiri. Elimu umetupa bilioni 10 na laki 4, tumejenga shule mpya 4 na tunajenga shule 2 za A-level, tunafikisha 4. Sasa tunakwenda mambo watoto, kwa sababu uliweka elimu bure, wamefurika kwenye madarasa. Umetupa wewe Baba. Afya umetupa bilioni 12, tumejenga vituo vya afya vitatu, Kabila, Lugeye pamoja na Kahangala. Ni hela zako Baba, unawapenda wanyonge wanyanyuke. Sasa ni mambo mengi siwezi kuyaeleza Baba, niseme machache kama itakupendeza, kama maombi, kwa sababu lazima niombe. Mheshimiwa Rais, Magu tuna barabara mbili za kiuchumi unazijua, kutoka hapa mpaka Mahaha mpaka Bariadi. Ukiweka rami unafungua uchumi wa Magu. Tuna barabara ni kama Lingod ya kutokea Nyanguge kupita Ilemela kwenda airport. Ukiweka rami unafungua uchumi wa Magu. Kwa sababu ya elimu bure Baba, watoto wanaomaliza kidato cha 12 ni wengi. Nipige tuveta hapa ili tujenge wataalamu wa viwanda vidogo vidogo. Nipe VETA Baba, tutamaliza matatizo ya Magu. Lakini Mheshimiwa Rais, hapa ulitupa milioni 300 kujenga Opulini, na hospitali yetu ni ya umri wangu imechoka, nisaidie kwenye mpango ule wa kujenga hospitali tumalize hapa. CCM oye! Bangalololo kula Magufuli na bana makono na bana makono na bana makono. Magufuli oye! Bangalolo abanane mlebi mbele katuma bana Magufuli makono hogoya na bana makono. Banga mlebi na badiwani banga. Mwenyezi Mungu hutoa mbegu na wewe ni mbegu bora ambayo duniani tumebaki wachache. Mungu akubariki sana.
Haya, asante sana Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, tufungulie mkutano wetu hapa.
CCM oye! Magu oye!
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana wewe mpaka sasa ni rais. Katiba yetu inasema hapata kuwepo na wakati kusiwepo na rais. Kwa hiyo wewe unaomba kuongezewa muda. CCM oye! Tunachoomba kwanza tukukaribishe mkoa huu, maana huu ndio mji wa kwanza, kituo cha kwanza. Karibu sana, uko nyumbani. Nina hakika mbele ya macho yako umeona mfano. Hii ni signature tune, bado wimbo. Kwa hiyo kesho tutapata muda wa kuongea zaidi, lakini nizidi kukukaribisha wewe pamoja na watu ambao umefika nao, umesafiri nao. Magu oye! Asanteni sana.
Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mwanza, Waheshimiwa wajumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Magu na kamati ya siasa ya wilaya ya Magu, waheshimiwa wagombea ubunge mlioko hapa wote wa mkoa wa Mwanza, waheshimiwa wagombea udiwani wa mkoa wa Mwanza na wa hapa Magu, ndugu zangu wanahabari, ndugu wananchi wa Magu, kwa kweli nimeshangaa, sikutegemea kama nitakuta watu wengi hivi Magu. Asanteni sana kwa makaribisho makubwa namna hii. Wangaruka bamayo na bababa mwisabe mwashe minza mlemora kukaya kwa wajita kampira chasugu mwaongera habari jaika kwa wakina mama bwa chamawe kwa wakuli amang'ana mbuya kwa wajaruo yaoleyangima wochimada kwa wazinga sirarugawa sirachombeka kwa wahaya shimaramoa asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Magu oye! Inawezekana jina langu la Magufuli lilitokana na neno Magu, mji wa hapa. Ndio maana sishangai wengine wananiita Magu. Magu oye! Magufuli je? Ndugu zangu wananchi wa Magu na ndugu viongozi wote, nasema kwa dhati kutoka moyoni, nimefurahi sana kwa makaribisho haya makubwa. Sijawahi kuona watu wengi hivi katika wilaya tu. Mtu alitegemea hawa watu wangekuwa wa mkutano mzima wa mkoa. Nawashukuru sana uongozi wa wilaya hii ya Magu, nawashukuru sana uongozi wa mkoa wa Mwanza kwa maandalizi mazuri na makaribisho haya. Huu ni mwanzo mzuri, na kwa sisi wanasiasa kazi ni kuwa na watu. Hii ninaona kabisa kwamba makaribisho haya ni dalili nzuri za miaka 5 inayokuja. Asanteni sana ndugu zangu wana Magu. Miaka 5 iliyopita nilipita hapa kuomba kura na nilifanzia kwenye uwanja kule mbele. Nilieleza nia ya kuleta mabadiliko ya kweli katika nchi yetu. Nilieleza yaliyokuwa kwenye ilani ya uchaguzi ya wakati huo, na leo tumekuja na ilani nyingine ya uchaguzi. Tulieleza nia yetu nzuri ya kufanya mabadiliko makubwa katika sekta zote: sekta ya maji, sekta ya afya, sekta ya umeme, sekta ya barabara, sekta ya elimu na sekta zingine mbalimbali. Lengo letu lilikuwa ni kuwaeleza Watanzania kule tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Mimi hapa ndugu zangu, Magu si mgeni. Magu ninaifahamu sana. Ninaifahamu Magu kwa sababu mimi niliwahi kuwa mtumishi wa Nyanza kwa wakati fulani. Kwa hiyo ninaifahamu Magu Gineri, ninaifahamu Nasa, ninaifahamu Ngasamo na maeneo mengine mengi mpaka Nyambiti.
Nilikuwa napita na pikipiki, kwa hiyo ninaifahamu Tanzania na Magu ilipokuwa na Magu sasa hivi ilipo. Napenda niwapongeze ndugu zangu wa Magu kwa mabadiliko makubwa mliyoyafanya. Hongereni sana. Magu ya wakati ule na Magu ya sasa ni tofauti. Ninaona nyumba zimejaa. Zamani hata hizi nyumba hazikuwepo. Leo nyumba zimeshashikana kutoka hapa mpaka jini. Kwa hiyo maendeleo mmeyajenga ninyi kwa kushirikiana na sisi, na ndiyo maana ndugu zangu nimekuja hapa kuwaomba tena katika kipindi cha miaka 5. Mheshimiwa Mbunge ameeleza mambo kadhaa ambayo tumeyatekeleza, na mimi napenda nirudie tu kidogo. Kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeshirikiana kwa pamoja na kuweza kupata mafanikio mengi ambayo ninyi ni mashahidi. Tumetoa elimu bure bila malipo, na ninyi mnafahamu, ambapo kwenye wilaya hii tumeleta takriban shilingi bilioni 5.5 kwa ajili ya kutoa elimu bure. Lakini pia tumejitahidi kujenga madarasa pamoja na maabara na maktaba, nyumba za walimu kwa takriban shilingi bilioni 1.3. Kwa hiyo bilioni 1.3 na bilioni 5.5 za elimu bure, jumla ni bilioni 6.8, zote zimekuja hapa Magu. Magu wewe! Na ndiyo maana watoto wetu wanasoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Haya mambo hayakuwezekana kwenye miaka ya nyuma. Tumefanya hivi kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu ya msingi na elimu ya sekondari, na wanapokwenda chuo kikuu basi kule watapata mikopo. Hiyo mipango tunataka tuiendeleze tena katika kipindi cha miaka 5 mingine. Magu oye! Magu oye! Kuhusu afya, tumefanya upanuzi wa hospitali ya wilaya. Tumejenga vituo vya afya viwili vya Kahangara pamoja na Rugeye, na ujenzi wa kingine kimoja kule Kabila nacho kinaendelea. Tumekarabati pia zahanati 22 katika wilaya hii na kupeleka mashine ya x-ray katika kituo cha afya cha Kisesa. Miradi hii yote imegharimu shilingi bilioni 3.3. Kuhusu maji, nilipokuja Magu na Kisesa mwaka 2015 kuomba kura, moja ya ahadi zangu kubwa ilikuwa ni kushughulikia tatizo la maji. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumetekeleza miradi mikubwa ya maji hapa Magu kwa gharama ya shilingi bilioni 16. Aidha, tumetekeleza miradi mingine midogo midogo yenye thamani ya shilingi bilioni kwa mji wa Lamadi gharama ya shilingi hizo 12. Aidha, tumetekeleza katika miradi mingine midogo midogo yenye thamani ya shilingi bilioni 3.3. Lakini pia maeneo ambayo yaliguswaguswa ni Misambo,